Huenda huu ukawa ni muda ama nyakati ngumu sana kwa Davido. Davido anapitia changamoto kubwa, lakini moja ya changamoto ambazo inawezekana zikawa zimemtoa katika focus ama zinaendelea kumtoa katika focus ni namna ya wadada wanavyoibuka kila kukicha kuhusiana na ubebaji wa mimba ambao Davido amewapatia. Sasa unajaribu kuimagine hawa watu wote muda wote walikuwa wapi, wanapokezana, wanaambiana na vitu kama hivyo. So ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Juzi tuliweza kushuhudia moja ya mwanamke ambaye alitoka public akasema na ujauzito wa Davido, lakini pia jana leo tumeshuhudia mwanadada mwingine kutoka Ufaransa ambaye yeye ameamua kuvujisha na chats kabisa akisema ana ujauzito wa Davido. Lakini katika moja ya chats ambazo zilikuwa zikisomeka pale, walikuwa Davido alimcheki yule dada na akamuuliza kuhusiana na WhatsApp namba yake, akawa nafikiri amempatia, and then Davido akamuomba kumeet, na Davido mwenyewe ndo aliaddress sehemu ya kukutana, akasema wakutane, kuna hoteli moja inaitwa Peninsula, na mwisho wa siku walikutana. Baadaye wakaendelea kuchat na huyo mwanamke alimwambia Davido kwamba ana ujauzito, lakini Davido akaonekana kuhitaji kuitoa mimba hiyo, ingawaje mwanamke huyo aligoma. Umeona? Sasa kumekuwepo na siri hiyo, lakini mwisho wa siku mwanamke huyo ameamua kutoka public na kuzungumzia hilo. Sasa kitu kingine ambacho kimekuja kuibua maswali mengi ni namna ambavyo mwanamke mwingine tena naye kaibuka kutoka hapa jirani yetu kwa maana ya Kenya 254, yeye akitu address kuhusiana na ujauzito pia. Lakini kitu ambacho anaonesha kama ni ushahidi ni boxer ya Davido ambayo aliiacha kwa maana ya nguo yake ya ndani. Lakini kingine ni kuhusiana na picha ambayo walipiga na Davido. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukicompare au ukiconnect dot unaona watu hawa walishawahi kuwa katika mahusiano. So na yeye anasema ana ujauzito. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna kama mimba tatu, na utakumbuka zaidi kwamba mwanamke wake Chioma ana ujauzito pia. Sasa hii ni nyakati ngumu sana kwa Davido, namna gani ambavyo atatoka public na kuzungumzia swala hili ambalo linaendelea kumuumiza kichwa sana. Moja ya mtu ambaye wanaunganisha ile kundi la P Square kwa maana Paul, yeye alikuja ku address kupitia ukurasa wake wa Insta story kuhusiana na hiki ambacho anakipitia Davido, na yeye hapa aliandika kwamba you see all these entertainment, celebrity, social media exposing no secret, divorce mongers, commenting laws, attacking left, right and center. If you are not strong and bold, I swear you go run mad. Hapa alikuwa akizungumzia namna situation ambazo anazipitia Davido kuhusiana na mitandao ya kijamii, au mambo ya matalaka, vitu mengi mengi ambayo Paul ameweza kuviaddress hapa. Akasema unaangalia, unashambuliwa kushoto, unashambuliwa kulia, unashambuliwa katikati. Kama hautokuwa mkakamavu unaweza ukawa uchanganyikiwa. Yani kama hautokuwa mkakamavu na ile uume au sio, unaweza ukachanganyikiwa kutokana na attacking hizi ambazo unaweza ukakutana nazo kutoka left, right to center, au sio? Sasa hicho ndio kitu ambacho Paul ameweza kukiaddress kupitia Insta story yake, lakini hapa alikuwa akimlenga Davido kutokana na situation ambayo anazidi kuipitia kila kukicha. Nini mtizamo wako? Sehemu ya comment hapo. Mimi ni Voice of Siraji, endelea kusalia Mwendokasi TV.